Wengine pamoja na watu wa Mogotio, Bwana asifiwe. Tusalimiane namna hii. Asante sana kwa sababu masaa zimekwenda. Your Excellency, hapa Mogotio mimi naelewa sana. Siku ile wewe ulikuwa unasema no, mimi nilikuwa yes, na Professor Sambili akanileta hapa, so tukakuja kukaa room nyingine kwa I don't know ilikuwa wapi. Hao watu, Your Excellency, wanapenda wewe sana, walitunyeshea mawe mpaka sisi tukaondoka tu. Sasa hawa ndio walinifunza network ni wapi, kumbe network ni wewe. Na mimi nataka kusema ya kwamba hawa watu ni watu wazuri sana. Hata hapo zamani kidogo, kabla sijakuja siasa, nilikuja kuhubiri hapa juu Kisanana, tukakaa huko for wiki moja, na niko na marafiki wengi hapa, neighbors tumekaa nao Nairobi pamoja na wengine, so I'm very proud to be here. Number two, Your Excellency, sisi kama viongozi wa jamii ya Wakalenjin na mkoa wa Rift Valley yote, sisi tunajua kiongozi mmoja tu ambaye ni William Ruto. Wazazi wangu waliniambia tulipokuwa watoto wadogo, walituacha kwa nyumba, wanatafuta vijana wenye umekomaa kidogo wachunge sisi, wakakanyaka safari ya kwenda siku mzima kwenda kupigia kura mzee Daniel Toroitich arap Moi, na hawakuona yeye sura. Hata mimi niliona yeye mara moja tu nikiwa primary, ilikuwa ni safari ya kwenda all the way mpaka Tot ndio uone mzee Moi, lakini tulisimama nyuma yake bila kuuliza maswali. Mimi nasikia siku hizi ati mtoto yake, wewe umekuwa deputy president for 3 years, ameanza kuuliza maswali, lakini 24 years sisi hatukuuliza maswali ya Excellency. I think amepoteza network kidogo. Kaanga karibu na yeye ndio mkumbushe kwamba ilikuwa namna hii namna hii. Sisi kama jamii tunaheshimu yule mwenye ako katika uongozi na hatuwezi kwenda kando, na mimi sina kitu ya kuficha. Profesa Sambili huyu hakuwa mtu ya KANU, wacha nitoboe sasa. Yeye na mimi na Isaac Ruto na Charles Keter na Kutuny, wewe ulituambia mkue watu ya mkono hapo mpange UDM ndio wewe uendelee nayo. Tukapanga kufika jioni, yule mtu mwenye alikuwa kutoka ilikuwa wapi Sambili, yule mtu wa Narok akakwama na katiba Kamwaro. Sasa Profesa Sambili kwa sababu hakujua vizuri nini inaendelea, akasema wacha nijifiche kwa kando kidogo, nikiona network inaenda upande gani, akachelewa ile ya URP. Lakini hii profesa, usichelewe sasa, kwa sababu imetangazwa mapema. Hii imetangazwa mapema, si ati ni ile, na hakuna mtu ameshika certificate na hakuna mtu ameshika constitution. Na vile mimi naona hii watu washaenda Jubilee. Sasa wewe usichelewe na usiogope hii vijana hii udogo udogo hapa nasikia wanasimama kuja shindana na hao hapo ndani, mwenye atapata ndio atapata kiti, tuende wote safari moja. I believe that as a community we can stand together behind each other, na kwamba uongozi ambayo imewekwa na Mungu, hiyo ndio inafaa sisi tu support, twende safari moja, tujenge nchi moja, tujenge taifa moja. Wangapi wanamwambia Profesa Sambili network ni hiyo? Hebu muinue mkono namna hii. Basi umeona hii ndio network ya Safaricom Profesa, usiende ile ya U yenye unapandwa miti kutafuta network nyingine. Asanteni sana na Mungu awabariki. Karibu gavana.